Inasema hivi
Teremka baba.
mbili inasema auzu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim.
Inasema nini? Naam, teremka.
Wakumbushe watu habari hii.
Wakumbushe watu habari hii. Tunawakumbusha wakati Adamu anaelekea kuumbwa, baada ya kuumbwa ni nini ilitokea? Kwa sababu viumbe ya kwanza kuumbwa ni malaika, alafu ya pili ni majini. Na katika dini ya Kiislamu tunafafanuliwa kwamba majini na malaika waliumbwa baada ya kukaa katika dunia ya Mwenyezi Mungu. Wamekaa takriban miaka 200,000 ndio Adamu anaumbwa. Ni nini ilitokea? Tuendelee mwalimu.
Inasema wakumbushe watu habari hii wakati Mola wako alipowaambia malaika, mimi nitaleta viumbe vingine katika kukaa katika ardhi,
Na mimi wanaambia malaika na majini kwamba wakati hivyo viumbe viwili vimeumbwa walikuwa wanashindana katika ibada. Majini wanashindana na majini wenzao kwa ibada, kufanya ibada, kutekeleza ibada yenye tunaamrisha saa hii hapa duniani tuweze kumsujudia Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio kuu ibada kuu ambayo majini walikuwa wanapigania, wanashindana, yani ni nani atafanya ibada sawasawa na mteremka.
nao ndio wanadamu.
Nao ndio wanadamu.
Wakasema malaika,
Malaika wakauliza Mwenyezi Mungu,
utaweka humo watakaofanya uharibifu humo na kumwaga damu, hali sisi tunakutukuza kwa sifa zako.
Mwenyezi Mungu, naam, naam. Unasikia malaika wanauliza Mwenyezi Mungu, je, tena utaleta kiumbe kingine wakuja kupigana na kuana na kumwagana damu vile majini walikuwa wanafanya kushindana, mpaka kiumbe jini mwingine anaenda kwa mwingine kumuua kwa sababu amemzidi ibada. Malaika wakauliza, tena utaleta kiumbe kingine wakuja kufanya hasara kama hii? Je, Mwenyezi Mungu aliwajibu aje malaika? Tuendelee mwalimu.
Inaendelea na kusema, hali sisi tunakutukuza kwa sifa zako na kukutaja kwa utukufu wako.
Naam. Naam. Mwenyezi Mungu akajibu malaika akasema, bali wewe hujui malaika, lakini mimi ndio najua. Tuendelee mwalimu.
Inaendelea na kusema, akasema Mwenyezi Mungu,
Naam. Mwenyezi Mungu anajibu malaika,
hakika mimi
hakika mimi malaika, hakika mimi Mungu.
hakika mimi hakika mimi nayajua msiyoyajua.
Kweli Mwenyezi Mungu, na hapa jana nimefundisha, Mwenyezi Mungu anasema kweli yeye ndiye ako na uwezo wa kila jambo. Akisema jambo lazima sisi tutii. Tusipotii tutakuwa wenye kulaaniwa na Mwenyezi Mungu. Endelea.
Inaendelea na kusema, na Mwenyezi Mungu akamfundisha Adamu majina ya vitu vyote.
Na Mwenyezi Mungu akapatiana. Wakati aliona hivyo maswali imekuwa mingi, Mwenyezi Mungu akafundisha Adamu, akafundisha Adamu. Je, endelea kidogo.
Inaendelea na kusema, kisha akaviweka mbele ya malaika
Na kisha akaliweka mbele ya malaika,
na akasema kuwaambia malaika,
akasema, akauliza malaika,
niambieni majina ya vitu hivi, ikiwa mnasema kweli kuwa nyinyi ndio wajuzi wa mambo.
wakauliza malaika, je, muliuliza swali na mimi nikasema mtulie kidogo nimalize kazi yangu. Mungu akawaamrisha, je, kama mko na uwezo na elimu kuliko hii kiumbe yenye nimetengeneza ya mwisho, basi tajeni majina ya hizi viumbe zingine. Ng'ombe itwe ng'ombe, jina kama hiyo. Binadamu aite binadamu, mbuzi aitwe mbuzi. Malaika wakasemaje?
Inaendelea na kusema, wakasema malaika, utakatifu ni wako,
Na wakajibu Mwenyezi Mungu, utakatifu ni wako.
hatuna elimu isipokuwa ile uliyotufundisha.
Mwenyezi Mungu anajibu Mwenyezi Mungu malaika, sisi malaika hatuna elimu ile elimu yenye umetupatia, yani ya kutumwa peke yake. Ndio alipo Mwenyezi Mungu alipatia malaika. Endelea.
Bila shaka wewe ndiye mjuzi na ndiye mwenye hekima,
Bila shaka malaika ukaendelea kumwambia Mwenyezi Mungu, wewe malaika, wewe ndio mjuzi, wewe ndio Mwenyezi Mungu, wewe ndio mjuzi na mwenye kujua.
mwenye hekima,
Na
mwenye kuweka kila kitu pahali pake.
teremka.
Akasema Mwenyezi Mungu,
Mwenyezi Mungu akasema,
ewe Adam,
wewe Adam,
waambie majina yake.
wakamu
Alipowaambia majina yake, alisema, Mwenyezi Mungu, sikukwambieni kwamba mimi ninajua siri za mbinguni na za ardhini, tena najua mnayoyadhihirisha na mliokuwa mkiyaficha.
na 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 na.
Naam.
Sasa hapo Mwenyezi Mungu ametuelezea sasa, anatuambia wakati ameumba Adam ndio akampatia elimu kuliko viumbe vingine, kwa sababu majini na malaika walishindwa kutaja majina, na miracles za Adam alifanya ni hizo za kutaja majina, binadamu aitwe binadamu. Hiyo ndio miujiza ya Adam. Ndio Mwenyezi Mungu akampatia elimu Adam, akaweza kutaja majina ya kila kiumbe. Naam,
Tuna mgeni
mpatie kipaza sauti. Naona habari ndugu yangu,
anayo.
Nzuri sana.
tunakaribisha. Hii ni muhadhara ya Kiislamu, tunakaribisha watu wote, ukuwe wewe si Muislamu, wewe ukuwe ni Mkristo, ukuwe hauna dini, tunakaribisha na tunakaribisha watu wote ambao wako mbali wakaribie hapa waweze kutuuliza maswali.
Asante, asante, asante. Niko karibu hapa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Njoroge.
Mimi naitwa Hassan. Wewe ni Muislamu?
Bado
Wewe ni Mkristo? Hauna dini? Ongea na kipaza sauti.
sina dini mimi, bado sina dini yoyote, bado sijabatizwa kwa hiyo.
Na sisi tunakukaribisha kwa Uislamu, unasemaje?
Nasema asante na niko hapa niweze kuelimika kiasi.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Siko tayari bado.
Unataka ufundishwe? Uko na swali ya kuuliza Uislamu?
Sina swali yoyote
Hauna swali? Hauna swali hata moja?
hata moja.
Je, mimi niko na swali mingi sana. Unaweza kupenda nikuulize swali?
Ningependa lakini niko hapa.
Anakuuliza kwa kipaza sauti, usiogope. Sasa tumia kipaza sauti. Mimi nakuuliza swali ndogo, sikuulizi ya kanisani, kwa sababu wewe umeniambia wewe si Mkristo, wewe si Muislamu, wewe si Muhindi, wewe hauna dini. Nakuuliza ya kielimu tu ya kawaida, swali ndogo tu. Je, wewe katika wewe si Muislamu, wewe si Mkristo, je, Mwenyezi Mungu wewe unajuaje usafi? Kwa sababu wewe si Muislamu. Kama wewe ungekuwa Muislamu ungefundisha namna ya usafi. Wewe unajuaje usafi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema yeye ndio anapenda watu wasafi. Ulipataje elimu kama hiyo ya usafi?
Hiyo huwezi jua. Hiyo ni kitu ni kama hiyo ni private. Ni private. Hiyo inaweza leta mambo mingi sana.
Sio private, imetaja katika vitabu ya Mwenyezi Mungu.
Ni private.
Nikuonyeshe kitabu ya Qur'ani Ni ya kitabu ya Biblia. Nikufundisha hapo,
Fundishe, fundishe.
nisomee Qur'ani, Qur'ani 6:5 5:6 5:6 Qur'ani
Aya 5-6 Alikarimu inasema, Bismillahirrahmanirrahim.
inasema nini? Na
Enyi mlioamini,
enyi mlioamini,
mnaposimama ili mkasali.
sisi tunaambiwa sisi tuliye kubali sheria za Mwenyezi Mungu, yaani tumeamini Mwenyezi Mungu yuko, malaika wako, majini wako, hiyo ni viumbe ya Mwenyezi Mungu. Sisi vyote ni hizi viumbe yenye unaona duniani, vyote ni vya Mwenyezi Mungu. Tunaamini Mungu kwanza. Umenifahamu? Endelea mwalimu.
Inasema, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Naam. Na tunaposimama ili tukaelekea kuswali, basi
basi osheni nyuso zenu
kwanza tuoshe uso wetu na mikono yetu mpaka vifundoni,
na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu,
na tupake vichwa zetu
na osheni miguu yenu
na tuoshe miguu yetu mpaka vifundoni, vifundoni mpaka hapa.
mpaka vifundoni, na mkiwa na janaba
Na tukikuwa na janaba, yani kama wewe umeoa, ni mtu mzima, umeoa, uko na bibi, mkaenda kitendo, mkafanya kitendo, hiyo kitendo ya ndoa, mkaamka asubuhi mapema, lazima muoge. Na endelea, basi tuoge.
basi ogeni.
Na
Inaendelea na kusema, na mkiwa wagonjwa mmo safarini,
endelea mwalimu. Pia sisi Uislamu tumefundisha tukikuwa wagonjwa tusikuwe na uoga ya kwenda kuswali. Lazima tufanye nini? Ama tuko safarini na maji hakuna, tumetembea jirani hana maji, na
au mmoja wenu ametoka chooni,
au mmoja wetu tumetoka chooni ama tumeingia katika choo kwenda haja kubwa ama haja ndogo, na
au mmeingiliana na wanawake
au tulikuwa umesafiri labda kwenda ushago ukapata maji hakuna ushago, ukaenda kuchota mbali huko kwa mto, ukakutana na mke wako, na tuendelea,
na hamkupata maji,
hatukupata maji, basi
basi kusudieni kutayamam
tukusudie kutayamam
udongo mchanga
udongo kama huu msafi, unaona kama hii, unashika kichako moja hivi unapuliza, alafu unapanguza kwa uso, unaenda kuswali.
ulio safi.
Hiyo ni kazi rahisi. Hiyo ni Qur'ani inafundisha namna ya kutayarisha kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Nyakati ngapi? Tano, ndugu yangu. Hiyo ni Uislamu. Nimekufundisha namna ya kujitayarisha kwenda kuabudu Mwenyezi Mungu katika sheria ya Kiislamu. Hivyo ndio Mwenyezi Mungu anatuelezea. Je, hii Biblia ambao wanaitumia katika kanisa imetuelezeaje? Kwanza, kabla uende kwa ibada inafaa ufanye nini? Nisomee Waebrania 9:10.
Waibrania 9:10.
Biblia pia inafundisha before uende kuabudu Mwenyezi Mungu lazima kama uko na haja uende wapi? Alafu tukuje kwa vile Yesu alifundisha. Alifundishaje? Kabla uende kuswali ufanye nini? Tunaamka
Kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu,
Mwenyezi Mungu anatufundisha kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu,
vyakula na vinywaji na kutawaza kwingine kwingine,
vyakula na vinywaji na kutawaza kwengine na kwengine. Hapa ni Njiru, unatawaza Njiru na chokaa, ama Njiru na Kayole, kwa sababu Kayole iko nyuma na Njiru tuko nayo hapa mbele.
Yaani mbele na nyuma, kila mtu ako na tupu mbili za haja, haja ndogo na haja kubwa. Hakuna mtu ako na tupu zaidi ya kutoa uchafu katika tumbo ama mwili ya binadamu. Kuna tupu mbili zinatoa uchafu katika mwili ya wanadamu ama mwili ya nyama, haja ndogo na haja kubwa. Na tuendelee
Na kutawadha kwingine na kwingine
na kutawaza kwengine na kwengine, yaani Njiru na Kayole
zilizoamriwa
zilizoamriwa. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, si ya mwanadamu. Hapa hii ni kitabu cha Biblia. Mwenyezi Mungu anasema iliyoamriwa, yeye ndiye alitoa honyo wanadamu waweze kutekeleza hivyo. Na
hata wakati wa matengeneo mapya
hata wakati Mwenyezi Mungu anaendelea anasema hakuna jipya. Hiyo ni kawaida. Zamani walikuwa wanafanya hivyo, hata sasa na sisi tufanye hivyo. Mpatie kipaza sauti.
anayo.
Umeshaelewa hapo?
Kiasi nimeelewa lakini kiasi. Kuna vitu zimeshika bado.
Umeona? Sikiza kwanza. Umeona Mwenyezi Mungu anatuelezea katika Qur'ani, before tuende kumwabudu Mwenyezi Mungu lazima tujitayarishe, kuna usa.
Na usafi.
Hivyo hivyo Biblia imetuelezea hivyo. Je, Yesu alitenda hayo yenye Muhammad amekuja kutufundisha sisi Uislamu? Nisomee nini? Biblia kitabu cha Yohana 13:5. Bros, wache hapa pikipiki ukalie huko. Eh? Wewe ukuje na amani kweli? Kanisa umehama. Tunakaribisha kwa msikiti. Wewe ni mchungaji, tunakuhitaji hapo. Endelea.
Tunapenda wachungaji.
Sisi tunapenda wachungaji sana,
Unajua wachungaji,
wakuje kutufundisha vile wanafundisha Wakristo huko kanisani, pia sisi wakuje kutufundisha.
wachungaji mko na roho.
Kama iko ya haki, ni Mwenyezi Mungu amesema, sisi tutapata tu.
Si Waislamu sio wabishi.
Naam, tunapata.
Tukiona haki tunaipata.
Naam,
Kama kanisani iko basi tutakuwa.
teremka mwalimu. Haya,
Kisha akatia maji katika bakuli.
huyo ni Yesu alitia maji kwa bakuli. Zamani ikukuaga tapu. Sasa hivi utasema Yesu hakutawaza vile Uislamu anatawaza. Zamani hata Uislamu wa zamani wakina Nabii Musa huko Haruni, wakina Adam walikuwa wanaweka maji kwa bakuli, kwa kisanda ile kitu yenye ilikuwa calabash, wanatengeneza vizuri. Zamani wazee wetu wa kitambo walikuwa na calabash wanatumia kama kuchota maji kwa mto, walikuwa wanachotea. Yesu alitia maji kwa bakuli.
Inaendelea na kusema akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu.
Na habari brother, naomba tu nikusalamie. Habari, kwa majina mimi naitwa Hassan, na wewe?
Moses.
Mose.
Mr. Moses bwana.
Nakukaribisha ukae usikize tu.
Bwana Mr. Moses. Karibu bwana. Hilo jina kubwa bwana Mr. Musa.
Dakika 5
Bwana.
3, sawa, karibu.
Bwana, mkopeshe Mwenyezi Mungu dakika mbili.
Anasema anakimbia mahali kuna mtu anamtaka saa hii, atakuja.
Yaani ila Mungu anakutaka zaidi.
Lakini ujue tunakuhitaji sana utuhubirie Ukristo tuweze kuelewa, kama ni tutapata ni haki tutapata.
Inaendelea na kusema akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu.
Na Yesu alianza kuonyesha, kwa sababu alikuwa na wanafunzi, yaani katika dini ya Kiarabu wanaitwa masahaba, sahaba, yaani wanafunzi wa Yesu. Na kila mtume alikuwa na sahaba wake. Yesu alikuwa na hao 12, alichagua kila sahaba kwa kabila yake. Lakini kidume Muhammad, kesho nitafundisha, alikuwa na wengi katika pembe zote za dunia, alikuwa na masahaba.
Naam, tuendelee.
Inaendelea na kusema, na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Naam, alikuwa na kilemba amefungwa Yesu, akatoa akaanza kuwapanguza ili wasichafue ile nyumba ya Mwenyezi Mungu. Naam,
Hivyo yuaja kwa Simioni Petro.
alifika kwa mwanafunzi anaitwa Petro, alikuwa kichwa ngumu na yeye ni kimbelembele.
Huyo akamwambia,
Akaongelesha Yesu, au wengine hawakumuongelesha Yesu, lakini walipiga kwa ule kimbelembele, akaanza kuongea. Naam, alisemaje?
Bwana, wewe wanitawaza miguu mimi?
Bwana akamuuliza, unanitawaza mimi miguu tu? Naam.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akamwambia aje?
nifanyalo wewe hujui sasa,
Nifanyalo. Akamwambia, yenye nafanya wewe hujui Petero,
lakini utalifahamu baadaye.
lakini kweli anamwambia wewe ungengojea nifundishe watu kutawaza, wanafunzi wangu kutawaza, kisha ndio uulize maswali. Lakini kabla hajatawaza anaanza kumuuliza maswali mingi, ndio akamwambia tulia kwanza, utakuja kufahamu baadaye. Na Petero akaendelea kumwelezaje?
Petro akamwambia, wewe hutanitawaza miguu kamwe.
Akamwambia aje? Wewe hutanitawaza miguu kamwe.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawaza
Yesu akamwambia, kama nisipokutawaza wewe Petero,
huna shirika nami.
hutashiriki na mimi. Yesu
Simioni Petro
akakubali. Simioni Petero na akakubali, akasemaje?
akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu
Akamwambia nini? Bwana Yesu, na hata akamwambia hata mikono,
na kichwa changu pia.
hata kichwa yangu.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga,
Yesu akamwambia, Yesu anamwambia hata kama umeoga, yeye
yeye aliyekwisha kuoga hana haja
na hana haja ila
ila ya kutawaza.
Yesu anamwambia hata kama umeoga, kwa sababu ukiuliza ambao wenye wanashiriki katika kanisa watakwambia mimi nimeoga, hakuna haja ya kutawaza. Na Yesu anamwambia Petro, aliuliza hayo Petro. Yesu akamwambia hata kama umeoga, yenye imebaki ni kutawaza, kwa sababu kutawaza lazima ushike udhu.
Yaani mwalimu, iko hivi, yaani wewe ukiwa umeoga bado utatawaza.
Naam. Ndio, kwa sababu Yesu ndiye anafundisha. Before uende kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu lazima utawaze, hata kama umeoga. Ndio hivyo. Ndio kuna siku ingine tulienda sehemu ingine kufundisha, sehemu za Central. Wakati tunafundisha namna ya kutawaza, kuna mtu alitokea na akauliza swali, akauliza, je, Uislamu hawaogangi, wananawa tu? Kamwambia hapana, hata Yesu anafundisha ukishaoga chenye kimebaki ni kutawaza, kwenda kujitayarisha kwenda kumwabudu Allah, yaani kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuabudu inafaa kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Mpatie kipaza sauti.
Na mwanayo
Umeelewa hapo?
Nimeelewa.
Haya, tunaelekea kwa ibada. Ibada vile manabii walifundisha wanadamu. Naam, nisomee Qur'ani ibada 48:29. Uone vile Uislamu tunaabudu katika nyumba ya ibada. Tukifika tumeshatawaza, tunaelekea katika ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tunafanya nini?
48.
Ngoja kidogo. Habari ndugu yangu mwenye jaketi nyeusi, njoo. Njoo tafadhali, njoo, nimekuita mimi.
Ndugu yetu
Wewe ni ndugu yetu na sisi tumekutembelea huko Njiru, kwa sababu sisi hatutoki Njiru, tunaishi huko sehemu za Kayole, wengine Usili, wengine Kariobangi South huko.
unakaribishwa.
Karibu ndugu yangu.
Karibu kae, kiti iko hapa ya watu kama wewe. Dada zangu karibu, habari zenu? Naita wewe. Haya, mwende nyumbani salama. Soma mwalimu.
48.
Ndugu zangu, na wewe njoo brother. Hao wenye wamekaa kwa tairi, wewe wa kofia SA mwenye naangalia nyuma block, njoo nakuita tu tafadhali, sio kwa ubaya. Wewe njoo, maiki iwezi fika huko, nataka kukuja hapa tukutane na wewe, njoo. Nakuja huko, usione ati sitafika,
Ah, bwana, wanaume hawaogopi bwana.
lazima nimkaribie.
Wanaume hawaogopi.
Habari ndugu yangu, kwa majina unaitwa nani? Majina ni Amin.
Majina ni ya kujuana.
Kujuana, hata Mwenyezi Mungu amesema sawa sawa, lakini usikuwe na hasira.
Majina ni ya kujuana. Mambo ya Mungu hayataki hasira.
Hasira hata sisi hatuwezi. Sikuulizi swali na kukaribisha kwa kiti, ukae tu.
Hataki kuulizwa swali, aulize swali.
Umesimama, mimi naona
Haya,
hiyo si kiti, umesimama na miguu. Haya, nisomee mwalimu 48:29 kitabu cha Qur'ani.
48:29 Alikarimu inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Naam, naam. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
na walio pamoja naye
walio pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani wafuasi wa Muhammad, na
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri,
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri. Yani makafiri, hiyo ni sifa, ni jina yenye Mwenyezi Mungu alitaja katika Qur'ani.
yani ya watu wasiokuwa na dini,
Watu hawaogopi Mwenyezi Mungu, yaani hawafuati sheria za Mwenyezi Mungu. Naam, hawa jina yao ni kafiri. Naam.
na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Na kweli ukipata Uislamu, ukienda sehemu yoyote Uislamu wanaishi, wanahurumiana hao kwa hao. Wakiona hauko vizuri wanakutembelea. Wewe ni mgonjwa, utapata wanakutembelea. Hauna chakula, wanasaidiana, hata kama wewe si Muislamu. Hii ni jukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha. Tukiishi pahali mtu jirani yako ni Mkristo, mwingine ni Muhindi, mwingine si Muislamu na si Mkristo, wote lazima uwasaidie, uwatembelee, uwajulie hali. Naam,
Inaendelea na kusema utaona wakiinama kwa kurukuu
naam. Utaona wakiinama, ndugu yangu, angalia mbele vile nafanya, wakiinama kurukuu namna hivi. Endelea.
na kusujudu pamoja,
Naona wanasujudu pamoja, Muhammad na waumini, yaani wenye wanamfuata wafuasi wa Muhammad wote lazima wafanye hivi vile nafanya.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Hiyo ndio sheria ya Mwenyezi Mungu ya kumwabudu, na hiyo ndio kuabudu Mungu. Hiyo ndio kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu, yaani kutafuta janna yako lazima utekeleze hiyo, ndio Mwenyezi Mungu akumark kifanya hivyo. Je, huyu ni Muhammad? Je, katika mitume waliotangulia katika Torati ilikuwa ama ni Muhammad alijitungia tu ibada yake? Twende 34:8 Kutoka, kitabu cha Kutoka, tuone Nabii Musa alikuja na Torati, alifanya vile Nabii Muhammad anatuambia katika Qur'ani ama hakufanya?
Aya 34:8 Kutoka.
Naam,
Inasema hivi,
Naam,
nimeipata mwalimu wangu, inasema Musa akafanya karaka,
naam. Musa, yani rukuu, karaka ndio rukuu, yani hivi vile Muhammad alifanya rukuu hivi, akainamisha.
akainamisha kichwa chake
Kuinamisha ni rukuu, na
hata nchi,
nchi jo hii chini yenye tunakanyaga, na
akasujudu.
akasujudu vile vile Muhammad alisujudu hivyo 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 Musa wakati wa Torati alifanya hivyo. Je, huyu nabii Daudi naye alitenda hivi wakati alipatiwa Zaburi? Tuingie katika Zaburi 95 verse 6,
Aya 95,
mstari wa 6, Zaburi.
95:6 Zaburi.
Naam.
Njooni tuabudu,
Daudi anaita watu njooni awafundishe, kwa sababu yeye ni mtume, lazima aite watu njooni niwaonyeshe namna ya kuabudu. Na
njooni tuabudu,
njooni tuabudu, tumsujudie Mungu,
tusujudu, tupige magoti mbele ya Bwana aliyetuumba.
tupige mbele magoti mbele ya Bwana. Baada ya kusujudu ndio tunapiga magoti. Tukienda kwa msikiti lazima tutangulize kusujudu. Tukishamaliza kusujudu tunaomba, tunaita dua, maombi. Yani kama wewe hauna kazi unajiombea, Mwenyezi Mungu ni tafadhali, naomba kwa moyo mkunjufu niweze kupata kazi. Kama wewe mtoto wako ni mgonjwa ama wewe ni mgonjwa, unaomba Mwenyezi Mungu nipatie afya, niko mgonjwa, naomba unipatie afya niweze kupona. Hiyo ndio Mwenyezi Mungu anafundisha, na Daudi alifundisha hivyo, vile Muhammad aliabudu hivyo hivyo, Yesu alifanya hivyo wakati alipatiwa Injili. Nisomee kitabu Mathayo 26:39.
26:39 inasema akaendelea mbele kidogo,
Naam, inasema naam, ndugu yangu, huyu ni Muislamu, kijana yangu, njoo unasikiza tu basi, endelea mwalimu.
akaendelea mbele kidogo,
Yesu aliendelea mbele kidogo
akaanguka kifulifuli, akaomba.
kwa kuanguka kifudifudi, akaomba. Ukisoma ya Kizungu, he had a little further and fell down and prayed. Hiyo ndio kuabudu. Je, hii kitabu cha Biblia kinatufundishaje? Kweli hizi vitendo vyote manabii walifanya, na kitabu wenye wanapata kitabu hiki cha Biblia wanafaa wafanye nini? Ufunuo wa Yohana 22:10 anzia 9, tuone John Baptist wakati alikujia na malaika alifanya nini, na malaika walimwambiaje?
Aya 22:9 inasema hivi,
Naam,
naye akaniambia,
anzia 8.
nami
Nami Yohana, huyu ni Yohana alikujiwa na malaika Jibril. Naam,
Yohana ndimi niliyeyasikia
naam, alisikia kwa malaika Jibril Yohana
na kuyaona mambo hayo,
na kuona mambo hayo.
na hapo nilipoyasikia
Aliposikia na kuyaona malaika wakimfundisha namna ya kufanya ya kumwabudu Mwenyezi Mungu,
na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
akaanguka. Yohana alianguka akasujudia malaika. Malaika wakamwambiaje?
Naye akaniambia,
Malaika wakamwambia Yohana, angalia,
angalia, usifanye hivi.
usifanye hivi, mimi
Mimi ni mjoli wako
ni mtumishi wako wewe Yohana
na wa ndugu zako manabii
na mandugu zako manabii. Yaani mimi ndio mwenye kutumwa kwa manabii wote, ni mimi
na wa wale Washikayo maneno ya kitabu hiki.
na wale Kitabu gani?
Hii ni Biblia.
Kitabu kama wewe unatumia Biblia, Mwenyezi Mungu anakuamurishaje? Tuendelee.
Inaendelea na kusema msujudie Mungu.
Naam. Yaani Biblia inakufundisha kama unaipata inafaa umsujudie Mungu, na kusujudu ni hivi, kuweka uso wako chini. Hiyo ndio namna ya kusujudu, na hivyo ndio ukifanya hivyo utakuwa umetekeleza sheria ya kuabudu Mungu. Na ifai usujudie Yesu, unasujudia Mungu ambaye alimuumba Yesu huyo mwenye unamsujudia, kwa sababu malaika hapo wanakataza Nabii Yohana, yaani tunamuita katika Qur'ani Yahya. Nabii Yahya anakatazwa na malaika Jibril kwamba hiyo kitendo haifai kumfanyia malaika ama kiumbe ingine yeyote isipokuwa umfanyie nani? Mungu ambaye aliumba kila kitu. Muumbaji ndiye anafaa kusujudia peke yake. Mpatie kipaza sauti.
Anayo.
Umeona, vitabu mbili vinafundisha namna ya kufanya ibada kutekelezea Mwenyezi Mungu.
Nimeona.
Unasemaje kufikia hapo? Uko tayari kuingia katika Uislamu?
Bado.
Bado.
Hiyo ni machache sana, nataka mingi na mingi kabisa.
Ni nini ambayo inakuzuia
Fanya nini?
kuingia katika Uislamu? Maana ya Uislamu ni kunyenyekea. Usifikiri ni neno lingine. Maana yake katika tafsiri sanifu ya Kiswahili, yaani ni kutii sheria za Mwenyezi Mungu. Yaani wewe ukisema umetii sheria ya Mwenyezi Mungu, ukienda Arabu, kwa Kiarabu wanasema umekuwa Muislamu. Umesikia?
Nimesikia.
Yaani ukisikia kuingia katika Uislamu, yaani kuingia katika sheria ya Mwenyezi Mungu, yaani kunyenyekea. Mwenyezi Mungu akisema fanya, enda umwabudu, wewe unatii, unafanya hivyo. Enda uswali swala tano kila siku, unatekeleza. Uoe bibi wanne, unatekeleza. Hiyo Mwenyezi Mungu ndiye anasema. Unasemaje? Kwa sababu tukianza kufundisha iko mambo mingi sana katika hizo vitabu.
Niko na muda mrefu sana, naweza hata kama ni
Hauna kaswali lingine hujapata?
hapana.
Mkristo yoyote, kuna Mkristo hapa kuna swali aulize. Ndugu yangu, habari yako? Njoo kidogo.
Yani inaonekana Wakristo wengi wamesilimu. Sasa hakuna Wakristo huku.
Habari. Kwa majina naitwa Hassan, na wewe? Daudi. Sikuji ukaa hapa, wacha kusimama. Kiti nimeweka hapa, hata hii viti naambia mashaka walete viti zingine. Keti hapa. Naam, na huku naona mzee wangu ako hapa na vijana wangu. Habari? Njoo mzee wangu. Kuja tu dakika mbili utaenda kazi. Kuja uketi hapa usikize maneno mimi. Na hapo si umesimama, tunakukaribisha kiti. Na ndugu yangu, habari? Sijui uko yeye hapa.
Mzee anasema mafundisho ni mazuri lakini atasikiliza akiwa amesimama.
Na wewe njoo kidogo. Uko sawa? Unanisikia? Najua unanisikia, lakini nataka ukae chini utulie. Na wewe uko sawa? Sijasema umefanya jambo yote, mimi najua uko sawa. Njoo ukae hapa, usikae huko. Wewe ni kijana mdogo, nataka nikuulize swali, hata nijue imani yako iko wapi.
Tunataka vijana. Vijana ndo nguvu ya taifa.
Kama iko katika Ukristo, utufundishe Ukristo. Tunataka vijana kama hao. Usiende kijana, songa hivi kijana, kalia huko.
Anasema Ali mfundishe.
Bado anataka kufundishwa.
Naam, hebu mpatie
Naam, pande hii
huyu kwanza, huku upande wa right.
huyu naona yuko vizuri pia, mashaallah.
Naam, mpatie
Amemshika.
ndugu yangu, chukua kipaza sauti. Habari,
Nzuri.
umeamkaje ama umeshindaje?
Nimeshinda salama.
Hata sisi tumeshinda salama. Mwenyezi Mungu ametufikisha jioni, tumekuja katika mahubiri ya Kiislamu. Mimi kwa majina naitwa Hassan na najivunia kuwa Muislamu. Na wewe je?
Mimi naitwa Peter Mugai.
Peter Mungai, wewe uko na dini?
Ya?
Uko na dini ama huna? Si vibaya kusema
Niko naye
wewe ni Muislamu,
bwana.
wewe Mkristo,
Yeah.
unashiriki kanisa gani?
Bado sijaanza kwenda.
Eh?
Sijaanza kwenda.
Tumeniambia wewe ni Mkristo. Kwani Mkristo siko shirika mbalimbali? Iko Catholic, kanisa ya kwanza duniani, iko SDA. Hawa ukiwauliza SDA, ukiwauliza wewe SDA, hawezi kuambia, wananyamazanga. Labda unaweza kuwa SDA.
Yaani mwalimu yeye ni Mkristo kimoyomoyo, lakini sio kivitendo.
Naam, naam. Mungai, uko na swali ya kuuliza Uislamu?
Sina lolote.
Hauna swali?
Sina lolote.
Na ninaweza kuuliza kaswali kadogo,
Uliza.
niulize, utajibu?
Uliza.
Utajibu. Hata mapasta wanaogopanga Uislamu kuwauliza kaswali kadogo tu. Mimi nauliza ya baby class, hata sitaki kuuliza ya nursery, baby class ile ya watoto wadogo ile.
Uliza.
Je, unamjua Mungu?
Mimi namjua.
Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Je, na huyu tunamjua Yesu
Yesu namjua.
ni nani kwako? Unaona, Yesu ni nani kwako? Umesema vizuri, sisi Uislamu tunajua kabisa Yesu ni Mungu ni mmoja tu, na huyo huyo ndio tunamwabudu na tunamtegemea, na hakuzaa wala hakuzaliwa. Uislamu wanaamini kabisa, hatujaenda hadi tumetoka hapo draw, tukuje kwa huyu Yesu.